Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumpe Bwana sadaka ya makofi mazuri kwa ajili ya kipindi ambacho kimepita na yale ambayo tunaanza kusikia. Zaburi ya 124 mlango mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi 124 taanza mstari wa kwanza hadi wa 8 inasema hivi: Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangali tugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu ukatika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani kati yenu anayekumbuka angalau kitabu kimoja tulichojifunza tangu muhula huu uanze? Yuko anayekumbuka? Nione mkono tuambie ni kitabu gani tulichokisoma. Ehe. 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 Mpigieni makofi. Haya, ukitoka hapo utakuja kwangu uje uchukue shilingi 50 ukanunue viazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kujua kama tuwatembea pamoja ama huwa mnaniacha na maandiko yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutajifunza kuhusu habari za Daudi. Daudi mtumishi wa Mungu ambaye Bwana alitembea pamoja naye. Bwana alikuwa upande wake. Kila alipomwita Mungu alishuka na kumtendea mambo makuu na ya ajabu. Na sasa akiandika mlango huu wa 124 ni ya kwamba anaona Israeli wameanza kukengeuka. Israeli wameziacha njia za Bwana. Ndio maana anawauliza, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, basi Israeli na aseme sasa. Maana walipokuwa katika ile nchi ya utumwa na mateso, Mungu alisikia kilio chao, aliyaona machozi yao, aliona magumu yao na akashuka kuwakomboa. Akamtuma Musa akaenda kuwatoa katika mikono ya Farao. Ishara, maajabu na miujiza ilitendeka. Farao akawaachilia watoke, na walipotoka tu wakakutana na bahari ya Shamu. Wakishangaa shangaa jinsi watakavyovuka bahari ya Shamu, wakiangalia nyuma wanaona jeshi la Farao linawakujia. Kwa hivyo hakuna kingine walichokuwa nakiona ila kifo kilichokuwa kimewakodolea macho. Na hapo Mungu akafungulia njia, akapasua bahari na wakapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Wakavuka wakaingia katika jangwa, vyakula kwa wamebeba kutoka Misri vikawaishia. Na Mungu akawapa chakula kinachoitwa mana. Wakala chakula cha mana, wakanywa maji kutoka kwa miamba. Akawavukisha. Walipokutana na adui zao, Mungu akawapigania vita wakashinda, na wakaingia katika nchi ile ya ahadi, nchi ya Kanaani. Ndipo Daudi anawauliza, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nanyi kutoka nchi ya Misri, akawavukisha bahari ya Shamu, akavukisha jangwa lote, akawavukisha mto wa Yordani, mpaka ameingia nchi hii ya ahadi, nchi ya Kanaani. Basi kama si Bwana aliyekuwa pamoja nanyi, mtu aseme sasa kwamba ni kwa ajili ya nguvu zake na ni kwa ajili ya uweza wake na ujanja wake ndiposa amefika pale amefika. Bwana Yesu asifiwe. Nami nawauliza leo, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nanyi tangu Januari mlipoanza muhula wa kwanza, mkamaliza, mkaenda likizo na mkarudi tena muhula wa pili, Kama ni kwa ujanja wako, uinue kidole chako na useme mimi ninajitosheleza mwenyewe na ni kwa nguvu zangu nimesimama. Yuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa jinsi ulivyo ni Mungu amegharamika. Ni Mungu amependezwa nawe, ndipo akakupa hiyo nafasi ya kusimama. Ukiwa na nguvu, ukiwa mbuheri wa afya, mpaka una uwezo wa kushika mwenzako matai na umtie makofi, umtie ngoto, umtandike, ni Mungu ndiye amekufanya wewe jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ndiye ambaye amekusimamisha mpaka ufike pale umefika. Mahali fulani unasema Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka. Alijua kule Mungu alikomtoa. Hata kuketia kiti cha ufalme haikuwa ni kwa nguvu zake, lakini alijua ni Mungu alikuwa pamoja naye. Maana vile vita alivyopigana kitambo awe mfalme vilikuwa vikubwa, lakini Mungu akamshindania. Kwa hivyo akajiachilia mbele za Bwana, akacheza mpaka nguo zikaanguka, mpaka bibi yake akimwangalia asema mfalme mzima huyu basi anajichezea chezea tu. Lakini hakuangalia ufalme wala kile cheo chake, aliangalia yale Mungu aliyomtendea. Ule uzima Mungu amekupa mpaka sasa. Wenzako umri kama wako wameenda, lakini wewe Mungu amekusimamisha. Umeshikwa na magonjwa lakini haukuangamia, Mungu amekusimamisha. Na ule ugonjwa ambao wewe umepona, mwenzako umemlaza. Kwa hivyo ni Bwana amekuwa pamoja nawe. Kwa hivyo Daudi akicheza anafurahia yale matendo makuu ambayo Mungu amemtendea. Kwa hivyo leo hutacheza mpaka nguo zako hizi zianguke, lakini ni ucheze ili kile kiburi ndani yako kianguke. Yale madharau, majivuno, masengenyo, dhihaka na kejeli zianguke, ili uvae unyenyekevu, uvae utiifu na uaminifu. Ndipo utakapokuwa pale darasani mwalimu akikufundisha, unaelewa, unashika na kufuata yale anayo kuelekeza kwayo. Neno linapohubiriwa lipate nafasi ndani ya moyo wako, ili chembe chembe ile neno ipate kukutia nguvu na upate kutafakari ukuu na wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa pale mahali amekuweka. Napo unapojinyenyekeza mbele za Bwana kama Daudi alivyojinyenyekeza, ndipo Mungu huachilia ufahamu na maarifa, ili katika masomo yako unapata kuelewa, unapata kufahamu. Unapoingia katika mitihani, Roho wa Mungu ndani yako anakukumbusha na kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sharti tumpe Mungu nafasi ndani ya maisha yetu, ili katika masomo yenu Mungu avukishe salama, katika mitihani yenu awafanikishe, na munapofunga na kwenda kule nyumbani mkawe wa baraka na msaada kwa familia zenu, msiende kuwa mizigo. Yaani wewe ni ulale asubuhi, ukiamka basi uoge vizuri, uvae vizuri, uingie barabarani. Watu ni wende wakambue mahindi, uone unawachokesha, hutaki kwenda, ni wewe tena kuzurura zurura, mtoto wa kike kuzurura zurura ovyo, kijana mvulana ni yeye na bodaboda, unapeleka ukipita barabarani mpaka mtu akupisha kuangalia vizuri, maana wewe ndio wajua kuendesha pikipiki. Mkawe watoto wema, mkajilinde na mkajitunze. Ndio muhula mjao tuje tena tukutane hapa. Sawa sawa. Watu wanangurumisha mapikipiki maana yuko likizo, basi sasa dunia yote ni yake. Watajua kwamba anajua kupeleka pikipiki. Basi itakupeleka wewe. Wataka kupelekwa? Haya, uende ukajitunze na ujilinde. Sawa sawa. Na hata unapofanya hizo kazi za nyumbani uwe na wakati wa kupekua vitabu vyako. Ndio muhula ukiingia muhula wa tatu usije basi ukawa ndio uko green kabisa, yani kama ndio unaanza chekechea. Uende upekue vitabu vizuri. Sawa sawa. Bado utawaita.